Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza
Kupasua na hii chupa.
Umpasue nani?
Hey! Nakwambia hivi, upumbavu wako wote fanya.
Kiswahili chake anajifanya anaongea sasa Kiswahili chake. Yaani unaweza kusema sio Rebeka.
Mwanangu, mimi wewe umezoea nikikuita unajua ugomvi umeanza, ugomvi umeanza. Leo kwa kweli nimekuita, nimekuitia mambo mazuri tu. Kabisa. Mimi ni binadamu mwanangu. Leo nipo, kesho sipo. Na binadamu unaweza kuwa umekaa hivi, unaongelewa huku, unaongelewa huku, huku unaongelewa mazuri, huku unaongelewa mabaya. Lakini ni kumwomba Mungu tu, mengine inakubidi ukiyapata unasamehe. Usiwe kila wakati ukipata kitu basi wewe unahangaika, unafanya nini, unafanya nini. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nataka nikwambie kitu cha muhimu sana katika maisha yako. Pengine mimi katika maisha yangu kuna mambo fulani fulani ambayo sikukwambia. Usije ukafikiria kwamba mama hakuniambia ile, labda hakutaka. Pengine limenipita tu. Lakini ukilisikia na mtu basi kaa sawa sawa, lipeleleze, halafu kama unaweza kuniuliza uniulize.
Yaani mwenzangu mama mchungaji, yani kuna vitu yani ndio hivyo mama mchungaji, yani dalili zake ni kama nilivyokuambia, yani zinanichanganya. Yaani nimeomba kweli hapa ninavyokuambia, kila baada ya muda tunakaa tunaomba, kwa sababu yani sielewi. Anakuambia tu mara hapa kinaniruka, sijui huku kinaniruka. Ndio. Yaani hapa mimi nawaza sijui nije tufunge tu kwa maombi sasa labda. Maana imeshakuwa mtihani, yani siwezi tena kusolve peke yangu yani. Nakupigia mama mchungaji kidogo.
Na yote niliyokuwa ninafanya, kama nilikuwa nakwambia, kama vile kila wakati nakuweka hapa na kusema, kama nilikuwa nakuficha, lakini nilikuwa nafanya kwa sababu ya maisha yako wewe, kwa sababu ya faida yako wewe. Sina nia mbaya yoyote ile. Na uwe tayari kunisamehe. Maana mimi sasa hivi ni mtu mzima, lazima nijiweke safi.
Mama, hapo unanichanganya. Kwani kuna nini ambacho mimi sikijui?
Unafikiri? Nasemea jumla, nimeshakwambia kwamba binadamu unaweza ukasemwa huku, ukasemwa huku, ukaambiwa ile kasema, hii hakusema, hii kamficha, hii nani hii. Haya yanatokea katika binadamu. Kwa hiyo ninaweka akiba.
Aha. Au umepata baba?
Alafu unapenda wewe nikipata baba yako wafikiri utakaa hapa? Wa baba hao hawatakagi watoto, wanakwambia mtoe huko. Mimi nimekutaka wewe. Mimi saa hizi kwanza. Mimi nikae saa hizi nifue nguo za mtu au nishone kifungo cha mtu?
Nakuuliza kwa sababu umeanzia mbali, umeanza kuniambia sijui nikusamee, mara sijui nini.
Nataka ikitokea, nimesema ikitokea ala ala.
Mume wangu. Ule msibichi.
Bishi lile la hivi la kijani kabisa ili wewe la kazi gani?
Tamu kweli. Karibu.
Haki ya Mungu.
Karibu tule.
Uko comfortable? Kwa sababu nakupenda, ngoja tu nile na wewe.
Nini?
Sasa embe chachu hivyo unalilaje mfano mpaka nimeniumiza meno?
Mbona halina chachu?
Sasa hivi mume wangu wewe ni mzima? Embe yani kama ndimu mchanga, ndimu mchanga ile
Yaani sasa hili mwenzio hili. Hapa ni kila hili nikishushia na maji yangu burudani kabisa. Mchana wala usinipe chochote. Kabisa. Mbona tamu?
Mimi nakwambia kabisa
Eh?
na mchungaji huyu ndo naye ndo anapiga tena. Mume wangu, haki ya Mungu mimi nahisi utakuwa umerogwa.
Basi.
Mimi nahisi umerogwa mume wangu, haki ya Mungu.
Fanya maombi basi.
Nimefanya maombi kila sasa, yani hizi kweli mambo haya kweli haya maembe machanga.
Labda ndo ulozi wenyewe.
Mimi nakwambia mume wangu, yani naomba tu nikuombe mume wangu umerogwa, yani umerogwa kabisa kwa sababu sio dalili nzuri hizi. Hebu acha kwanza, naomba tusali.
Nini Brenda?
Tuombe tu baba, yani tuombe. Mimi naona hivi vitu vinanizidi kunichanganya humu ndani.
Sasa mimi nataka niwahi kidogo, ndio hivyo.
Mbona naomba usinikimbie. Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Shakila,
Naomba usinikimbie. Umenielewa?
nasubiriwa huko.
Ninapokuuliza maswali ya msingi nijibu kwanza.
Maswali gani unaniuliza hayo?
Wewe hujui ni maswali gani? Pesa zote za harambee zimekwenda wapi?
Shakila, nimeshakwambia kwamba kuhusiana na swala la pesa hilo halina tatizo, yani tutaliweka sawa sawa.
Lina tatizo. Kama nisingekuwa na tatizo, singekuwa nakimbia wazee wa kanisa. Sijui umenielewa? Umefanyiwa sijui harambee zote, michango yote ya kanisa yote, kila kitu. Ele unapeleka wapi na wakati zinakaa kwa mweka hazina? Mweka hazina hana pesa, pesa zote zinakaa kwa mchungaji toka lini? Na hizo pesa wananiingiza na mimi. Mimi sijui chochote. Pesa unaziweka wapi mchungaji? Nikiulizwa maswali mimi sijielewi. Nikikuuliza unapita kushoto unapita kulia. Maana yake nini?
Sasa wewe unashindwa kutafuta namna ya kuwapa jibu ambalo linaeleweka kidogo.
Hizo pesa umezipeleka wapi? Pesa za Mungu siwezi kuingilia.
Dada, samahani, naweza nikaongea na wewe? Samahani dada, sikutaka kukatisha maombi yako. Ni siku ile pale ulinisemea maneno ambayo sio mazuri. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua una tatizo gani na mimi.
Sikiliza nikwambie, mwenzio huko Robert mjamzito saizi. Mungu anamumbua. Sasa bado na wewe. Endelea kuzunguka. Nilikuuliza siku zile alivyokuja Masai, ukaenda ukajifanya umelala chumbani, kumbe hujalala wala hakuna kitu chochote. Kwa nini unaigiza kanisani? Kwa nini unafanyia Mungu drama ambazo hazipo?
Kwa hiyo unaposema Robert ni mjamzito unamaanisha nini?
Umenielewa? Kwani Mungu akiamua kumumbua mtu unamchagulia jinsi ya kumwadhibu mtu Mungu? Mungu hataki ziaka. Mungu hataki kuchezewa. Na Biblia inasema sio wote wasemao ndio ndio Bwana wataona ufalme wa mbinguni. Angalia sana.
Usije ukaishia kuhubiri wenzio alafu ikafika mbinguni Mungu akamwambia sikutambui wala sikujui.
Umenikuta na sali, umeamua kuja kunidisturb. Si ndio manake?
Hapana dada, hapana dada, nilikuwa nataka tu kukuuliza.
Uniulize nini?
Siku ile pale ulinisemea maneno ambayo sio mazuri. Sasa nitaka kujua una ugomvi gani na mimi.
We binti, tuheshimiane. Alafu sina muda wa kupigizana kelele na wewe. Nilionayo hapa na niliyobeba kwenye nafsi yangu hapa sasa hivi yananitosha.
Kwani dada, mimi nimekukosea nini?
Basi basi wewe uone kama unalizika.
Dada, unatakiwa uombewe, hilo ni pepo. Dada.
Mungu wa upendo, Mungu wa haki, Mungu mwenye uweza, mfalme wa wafalme, nimekuja mbele yako Baba ili nikuombe, nije nitubu. Nimekuja kutubu mbele yako kwa yote haya yanayonitokea Mungu Mwenyezi, ni kwa sababu ya kuenenda kinyume na matakwa yako, ni kwa sababu ya kufanya matendo yasiyokupendeza. E Mungu mfalme wa wafalme, ninakuomba uniongoze katika haki na upendo. Ninakuomba Mungu Mwenyezi uniondolee hii hali nilionayo Mwenyezi Mungu. Ni hali ambayo si ya kawaida kwa maumbile yangu. Ni hali ambayo inanifanya nishindwe kuishi kwa furaha, inanikosesha amani Mungu. E Baba mwenye uwezo, wewe ndio muumba wa yote. Umeumba ardhi, ukatuumba sisi binadamu na viumbe wengine, ukaumba mataifa, ukafanya utukufu wako na watu tukaweza kukutumikia. Leo niko chini ya miguu yako, niko chini ya himaya yako Mungu Mwenyezi, nikikuomba, nikikulilia. Hali hii inanitatiza sana Mungu. Ni hali ambayo inanifanya nashindwa kukaa hata karibu na wanaume wenzangu. Najua yote haya ni kwa sababu gani Mwenyezi. Najua yote haya ni kwa sababu gani Mfalme. Nisamehe.
Yes, hello? Ah. Sasa mbona inakuwa hivyo ndugu yangu? Mimi nategemea utanipa majibu mazuri, lakini unaleta habari tena ambazo hazieleweki. Yaani sikia kwambie. Yaani mimi nitegemea wewe unipe majibu mazuri na sio kunieleza hizo propaganda zako unazoletea saa hizi. Unajua nimetumia shilingi ngapi hela ya kanisa mimi kwa ajili ya hilo jambo likamilike? Ndio unajua ni kiasi gani nimetumia mimi kuwekeza hapo ili hilo jambo liishe?
Naomba msamaha kwako Mungu. Naomba msamaha kwako Mfalme. Sitarudia tena. Siwezi kurudia kumtesa wala kumnyanyasa kiumbe wako, kiumbe ambaye ni kazi ya mikono yako. Najua ulitubariki ukatupatia mtoto, lakini tumeshindwa kumlea katika misingi unayoitaka. Tumeshindwa. Samehe Baba, nisamehe Mungu, nisamehe Mfalme wa wafalme. Baba, wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Wewe ndio daktari wa madaktari.
Wewe ndio tabibu wa matabibu. Nimezunguka hospitali zote, nimekwenda kwa madaktari bingwa wote, wamethibitisha hali niliyonayo si ya kawaida. Lakini pia Baba, wameniambia hawawezi kufanya lolote, hawawezi kunisaidia kwa lolote. Nimerudi kwako Baba, wewe unitibu, kwa sababu wewe ndio tabibu wa matabibu, wewe ndio daktari wa madaktari wote. Unaweza kufanya hata kwa sauti tu, hata kwa kunigusa tu, na hali hii ikaniondoka. Mungu Mwenyezi, ninakuomba mfalme wa utukufu, Mungu mwenye uweza, ukafanye utukufu, ukafanye msamaha kwangu, ili niweze kuondokana na hali hii Baba. Naumia, nateseka, madaktari wameshindwa kunisaidia.
Sawa, lakini ndio hivyo. Yaani lazima utambue kwamba mimi nategemea majibu mazuri. Uletee feedback nzuri na sio kuniletea hayo maneno yako unaosema hiyo. Hebu malizieni bwana, maliza hiyo shughuli bwana. Jambo dogo tu hilo rafiki yangu. Ah, yaani umenitoa kwenye mudi kabisa. Ya leo umenitoa kwenye mudi ndugu yangu, nikwambie kabisa umenitoa kwenye mudi kabisa. Mimi nakutegemea sana wewe. Haya bwana.
Unastahili sifa na utukufu, Mungu anaishi. Katika damu ya Yesu Kristo, naomba Bwana Yesu katusaidie. Saidie mume wangu Bwana atoke kwenye hili tatizo. Katika damu ya Yesu Kristo, mtakase, mbariki, msaidie. Maana hili sasa lilishakuwa janga Bwana Yesu. Kwa mikono yangu mimi siwezi. Nahitaji mkono wako wewe Bwana Yesu. Nahitaji mkono wako wewe Bwana Mungu. Ukatembee katika tumbo lake katika jina la Yesu Kristo. Atoke kwenye hiyo adha, maana naona sasa shetani amesimama eneo hilo. Kwa damu ya Yesu Kristo namvunja na mtupa katika damu ya Yesu Kristo, namtakasa katika jina la Yesu Kristo, namtakasa mume wangu akafunguke na hilo tatizo, akawe huru kuanzia sasa hivi katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba haya yote mimi nikiamini, Bwana utakuwa nasi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mume wangu, yataisha. Wala usijali. Haya yataisha. Sababu naona sasa umeingia, yani huu ni mtihani, ila yataisha.
Umemtupa Mungu wako kwenye mambo mengi. Kwanza ibada.
Sitaki mke wangu, na kuomba tafadhali, tafadhali, chonde chonde Brenda, chonde mke wangu,
Sisi ni watu tunaomdai mali zetu na pesa zetu, ukimwambia tu hivyo atajua.
kwa maana fadhili zako zadumu milele.